Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine anasema, anasimulia Abu Huraira, Mtume anasema hadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi. Waislamu nisikilizeni hivyo. Mtume anasema hapana mtu yoyote, yani hapana Muislamu yoyote, yusallimu alayya, atakayenitolea salamu akasema salamu alayka ya Rasulallah, hata hapa hapa ulipo, salamu alayka ya Rasulallah. Mtume akasema illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu, hatta arudda alayhi salama, na mimi ninamwambia wa alaykumus salam. Allahu akbar, Allahumma salli ala Muhammad. Ukisema salamu alayka ya Rasulallah, Rasulullah anakuambia wa alaykumus salam. Hadithi hii rawahu Abu Daud biisnadin sahih, sawa, fi kitab akhir kitab almanasik babu ziyaratul qubur, ni hadithi 2047. Ndugu zangu, huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mara nyingi unapofika pale kwenye kaburi lake, watu wanapokuwa wanapita kwenye ziara pale, waambia salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah, salamu alayka ya Rasulullah. Sasa hebu fikiria, kwa siku anatolewa salamu mara ngapi na watu? Na baada ya hapo pale kuna Abu Bakar, salamu alayka ya khalifata Rasulillah. Alafu kuna fatia kaburi la Umar, salamu alayka ya khalifata khalifati Rasulillah radiyallahu anhuma. Hadithi ya mwisho, ukitaka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam si binadamu wa kawaida. Hadithi ya mwisho, wa an Jabir ibn Samura ibn Junada as-Sawai radiyallahu anhu. Jabir mtoto wa Samura, na Samura ni mtoto wa Junada kutoka katika tumbo la As-Sawai radiyallahu anhuma, qala qala Rasulullah, Mtume amesema hivi, inni la a'rifu hajaran bi Makkata, mimi kuna jiwe nalijua Maka, kuna jiwe nalijua Maka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, hili jiwe nilikuwa nikipita jirani yake linanitolea salamu alayka ya Rasulallah, salamu alayka ya Muhammad. Inni, Mtume akasema hakika mimi la aarifuhu al'an, hili jiwe ninalijua sasa hivi lipo wapi. Jiwe linamtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Muslim fi kitab al-Fadail hadithi namba 2, wa Tirmidhi fi kitab al-Manaqib hadithi 3626, wal Imam ad-Darimi wa Ahmad rahimahumullah. Ndugu zangu, jiwe linamtolea salamu Mtume. Mimi na wewe hebu tujiulize mpaka jioni hii, Mtume tumemtolea salamu mara ngapi? Mtume tumemsalimia, tumemswalia mara ngapi? Ndugu zangu, tumswalie Mtume sana sallallahu alayhi wasallam, tumswalie Mtume sana sallallahu alayhi wasallam, tumswalie Mtume sana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena inshallah katika darasa letu siku nyingine tena. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atuondolee mazito katika majumba yetu, atuondolee mazito katika familia zetu. Allah ajalie atupe kheri na baraka katika familia zetu. Allah awaondolee adhabu za kaburi wazazi wetu waliotangulia na wale wazazi wetu ambao bado wapo hai. Allah awape afya njema, awape umri wa kuishi. Allah awajalie wale ambao wanafanya kazi za khairat, Allah awape baraka katika maisha yao, afya njema. Allah awaongezee baraka katika kazi zao. Allah awape mema viongozi wa msikiti wa Mwinyi Mkuu ambao wameshatangulia akhera kwa sababu ya kusimamia jambo kama hili na nyumba ya Mwenyezi Mungu, na wale walioko hai Allah awape afya njema, na wale walioko kaburini Allah awaondolee uzito wa kaburi, kwa sababu Waislamu wengi wanafaidika kupitia msikiti huu.